Happy New Year 2025 in advance, wapenzi watazamaji. Ninakutakia mwaka ambao uko na mafanikio tele. Ninakutakia mwaka ambao utakuwa na afya njema. Karibu ni wapashe yale ambayo yanazidi kutendeka. Msimu huu wa Krismasi haujakuwa msimu mzuri kwa Wakenya kwa sababu serikali ambayo iko mamlakani inayoongozwa na dereva Rais William Ruto inawatesa wananchi. Baadhi ya familia hawajaweza kukula Krismasi wakiwa na amani. Wapendwa wao waliweza kutekwa nyara. The only mistake waliweza kufanya ni kupinga utawala wa Bwana Ruto. Sasa baada ya vijana wa Gen Z kutekwa nyara kuanzia tarehe 21st na hii wiki nzima ya Krismasi, Gen Zs wametangaza kurudi barabarani kuandamana ili kuweza kupingana na utawala wa Bwana Ruto. Wanasema kwamba maandamano yao yataanza tarehe 27 Disemba mwaka 2024 na yaende mpaka tarehe 31st. Sijui Gen Zs watafanya jinsi ambavyo wameweza kusema, lakini kitu ambacho ninajua Gen Zs are capable. Na nielewa wapenzi watazamaji, because serikali imeweza kugundua kwamba Gen Zs wakisema hawaongei ukora. The way wameweza kusema kwamba kesho tarehe 27 Friday Disemba mwaka 2024 kwamba itakuwa ni siku ya maandamano, utawaona maafisa wa polisi Nairobi CBD wakichunga Gen Zs wasiandamane. So Gen Zs wamesema kwamba enough is enough. William Ruto and the group must go. Maandamano is on Friday. #Occupy statehouse. Jacob Kibet, Peter Muteti, Bill Mwangi, Bernard Kavuli must be free. Unasikia Gen Z wamesema kwamba Friday ni maandamano, na sababu yao ambayo inawafanya wanaandamana Friday mpaka 31st ni kwa sababu ya wapendo wao ambao wameweza kukamatwa ambao ni Gen Zs, na kitu ambacho kimeweza kusababisha serikali kuwatia mbaroni ni kupiga serikali msasa. Gen Zs wakaweza kusema hivi tena, enough is enough, Ruto must go. William Ruto has normalized abductions and killings by police. Unasikia wanajutia sana kitendo cha serikali kuendelea kuwateka nyara wananchi. Number 2, he has increased the university and education fees in general. So, kando na abductions, wanataka kuandamana kwa sababu serikali imeweza kuongeza karo ya vyuo vikuu. He has made national ID have expiry dates and expensive. Wanasema kwamba Bwana Ruto ameweza kusababisha kitu ambacho kinaitwa ID kukua expensive. Sasa hivi I think ni 1000 kama unaenda kukata ID. Kama unaenda kurenew ni shilingi 2000. Vile vile hiyo ID iko na expiry date ya miaka 10. Huduma namba ile ambayo alikuwa anapingana nayo. So hicho kitu kimeweza kuwakandamiza na kunyanyasa sana Gen Z. Wakaendelea kusema kwamba he has increased the pay, VAT and introduced levies on salaries, thus making us poorer. Come out on Friday, it is either he changes the above or Ruto must go. So Gen Z wanasema kwamba it is either Rais Ruto aweze kubadilisha kile ambacho anakifanya ama aweze kuenda nyumbani. Kuna Gen Z mwingine ameweza kusema kwamba meanwhile this is how we will be dealing with abductors and kidnappers, vehicles blocked and burnt down because they are not police officers but criminals. Kuna mbunge, yani kuna huyu senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa aliweza kusema kwamba now that the National Police Service has confirmed they are unaware of who is abducting Kenyans. We should stone these abductors as thugs, block their vehicles, make a citizen's arrest and then call for an uniformed police. So unasikia Gen Z wanasema hivi, Gen Z wanasema hivi, kwa sababu hao maafisa wa polisi ambao wanawateka nyara wananchi imeweza ama maafisa wa polisi wameweza kusema kwamba wale ambao wanawateka nyara wananchi sio maafisa wa polisi wala DCI. Kitu ambacho wanapaswa kukifanya ni kuzuia magari ya abductors, wapige mawe na wachome. Mambo ni mengi ukiweza kuenda upande wa Twitter, wapenzi watazamaji, jinsi ambavyo Gen Z wanasema kwamba watatokea mitaani siku ya Ijumaa, kuanzia Ijumaa kuweza kuandamana. Ruto evil man, killing our Gen Z youth was not enough, now further abductions during Christmases. Good always trumps evil. You keep defining your exit, that of your family and a few friends. The end is near. Unasikia Gen Z wanasema kwamba Ruto baada ya kuweza kuwafanyia Gen Z mabaya kipindi cha maandamano ya mwezi wa Juni, bado unazidi kuwafanyia mabaya. Naona mtu ambaye anaitwa Dr. Miguna Miguna naye ameweza kusema kwamba call for non-stop protest, occupy parliament, chain yourself at State House gate, do hunger strike. So Miguna naye ameweza kusapoti maandamano ambayo yameweza kuitwa na vijana wa Gen Z kuanzia siku ya Ijumaa tarehe 27 Disemba mwaka 2024 kulalamikia utekaji nyara ambao umeweza kuongezeka katika taifa letu la Kenya, kulalamikia kitambulisho ambacho kiko na expiry date, kulalamikia Ruto ameweza kuongeza ushuru katika taifa letu la Kenya pamoja na mambo mengine. So Miguna Miguna ameweza kusema kwamba kuna njia nne ya kuweza kuliosha taifa letu la Kenya. There are only four ways to clean up Kenya. Number one, Kenyans remove William Ruto from power by any means necessary before 2027, ideally through huge protest. So Miguna Miguna anasema hivi, Wakenya mnapaswa kuweza kumuondoa William Ruto mamlakani before 2027 kupitia kwa njia ya maandamano makubwa, kwa sababu inaonekana kwamba huyu jamaa kadiri ya siku zinapozidi kusonga ndivyo anazidi kumea pembe. Aliingia mamlakani kupitia njia ya Biblia, but sasa ameweza kukua na pembe kubwa, ana abduct wananchi, na furthermore polisi wanasema sio wao, kumaanisha Ruto ameweza kufuga majambazi. Number two, Kenyans overhaul and transform the existing operation institutions and systems. So Miguna anasema kwamba kuna njia nyingine ya kuweza kuliosha taifa la Kenya. Njia nyingine ni kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kuosha institutions kama vile IEBC, KRA, police pamoja na mambo mengine. Number three, Kenyans hold a constituent assembly to discuss, decide on and institute new pro-people systems and institution of managing public affairs, including the judiciary, parliament, independent constitutional bodies and the IEBC. So Miguna anasema kwamba njia nyingine ya kumuondoa William Ruto ni kuanza assembly, kuanza mikutano kwenye constituencies, tuweze kuangalia ni jinsi gani ambayo tutasimamia parliament, tutasimamia judiciary, tutasimamia independent bodies like IEBC, IPOA pamoja na some of the independent institutions. Number four, fresh, credible democratic elections are held and Kenyans freely choose whoever they want to occupy all elective positions. No shortcuts, no manipulations, no sideshows, no distractions, no endorsements, no NIS schemes intended to coronate Ruto In 2027. So Miguna yeye mwenyewe ameweza kusema kwamba 2027 William hataweza kufika pale, hataweza kutumia njia ya mkato, hataweza kutumia wizi, hataweza kutumia distractions, hataweza kutumia endorsement. Oh, sijui ni kutoka kwa Raila, oh, sijui ni kutoka kwa Uhuru, oh, sijui ni kutoka kwa NSA, National Intelligence Service, ndiposa aweze kurudi mamlakani. Tukifuata haya mambo tutafanya mabadiliko. Gen Z wao wameweza kusema kwamba wanataka kuweza kuhakikisha kwamba wanaanza maandamano yao Friday. Kuna wale ambao wataniuliza, Mr. Eagle Ezra, sasa vile ambavyo wameweza kusema Friday wataandamana na wasipoandamana, kitu cha kwanza, nowadays William Ruto takes serious whatsoever Gen Z says. Venye wameweza kusema kwamba 27th mpaka 31st watakuwa wanaandamana, utakuwa unaona magari ya polisi Nairobi hawataki kuona any kind of maandamano, kumaanisha ujumbe ushafika kwa serikali, na serikali imeweza kujua kwamba bila ya hao vijana kupatikana, wengine wataenda kuandamana. Sijui wazo lako ni lipi, ladies and gentlemen? Do you support Gen Z's call to protest from 27th to 31st wenzao waweze kuachiliwa, ama unawaambia kwamba wanaharibu wakati? Because the kind of the president we have cannot change at all. The president we have cannot change. Hawezi. Alisema kwamba yuko tayari kubadilika, Gen Z wampee muda. Kile kipindi ambapo aliweza kuandaa kikao na Gen Z upande wa Twitter, wewe umeona amebadilika kweli? Badala ya kubadilika kila siku kukicha anazidi kukaa baya zaidi. Piga subscription, like video, ninazidi kukuletea yale yote ambayo yanazidi kutrend hapa nchini. Mimi ni Mr. Eagle Ezra.